Pigia tu Bwana makofi. Haleluya. We can do better than that. Tunaweza piga zaidi ya hiyo. Amen. Tumeingia season ya Thanksgiving. So from today mpaka 14th December tutakuwa tunaongea juu ya Thanksgiving. Topic yangu ya leo ni the force of gratitude. The force of gratitude. The force of gratitude. When we are speaking about gratitude, we are speaking about thanksgiving from the heart. Ni rahisi kuambia mtu I'm sorry, but it's not from the heart. Ni rahisi kusema thank you, but it's just a lip service. Now, when we are speaking about gratitude, it is a force from within ambayo inakusukuma kusema asante. So it is not just saying thank you. Ni kusema kutoka ndani. Na gratitude watu wengi hawana mazoea ya kusema asante. Hata wakitendewa mazuri hawasemi asante. Hata wakitendewa kwa udogo hawasemi asante. So watu wengi wanalalamika, na Biblia inasema msiwe kama baba zetu jinsi walivyolalamika na wakaangamia jangwani. Leo ninainua roho ya shukurani.
Oh, yes. Amen.
Mwimbaji akaimba akasema, nitakuinua namna gani? Nitakuimbia namna gani? Mwingine akasema, what shall I render to the Lord for what he has done for my life?
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
So we are speaking about the force of gratitude. Nguvu ya kushukuru kutoka ndani. Psalms 92 verse 1 to 2. Leprabushatalaba. Psalms 92. Amen.
Amen.
Tuesday tuko hapa maombi, please. Tafadhali Tuesday tuko hapa na itakuwa ni ya maana sana.
Amen.
Let's move forward. It is good thing to give thanks to the Lord and to sing praise unto thy name, O Most High. Verse 2, to show forth thy
loving kindness in the morning and thy faithfulness every night.
Every night. It is a good culture. It is good thing to give thanks. Kama kuna kitu wazazi tunatakana tufundishe watoto wetu, kushukuru. It is good thing to give thanks to the Lord.
Oh, yes.
Alafu inasema to sing praise to him, to show thy loving kindness in the morning. Ni makosa kuamuka tu kama mnyama. Hata wanyama wanaimbaga asubuhi ndio waende. Ni vizuri kuamuka na kuambia Bwana asante.
Oh, yes.
Kumshukuru Bwana.
Amen.
Umenipendelea namna gani?
Oh, yes.
Kuna watu mlilala pamoja na usiku wakavamiwa na malaria, kufika saa 11 hawako. Oh, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Biblia inasema and the faithfulness every night. Kutangaza uaminifu wake wakati wa usiku.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema ni Bwana amenifikisha mahali hapa.
Ni Bwana amenifikisha mahali hapa.
Sasa kando na kushukuru tu asubuhi, si hata tunamshukuru kwa mwezi ambaye umehesabu, unatoa kalenda peji 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Oh my God, ya nane, ya tisa, 10, 11, tuko katikati.
Oh, yes. Amen. Yes.
Oh, imebakia page moja tena uanze tena. Oh, inua mkono, ambia Bwana asante.
Oh, thank you, Jesus.
Bwana ni asante.
Sema asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
It is good thing to give thanks to the Lord.
Oh, yes.
Amen.
It is good culture to give thanks to the Lord.
Oh, yes. Amen.
So tunasema hivi, gratitude is a force that lifts. Gratitude, kumshukuru ni nguvu ambayo huwa inainua maisha ya mtu. Watu wote ambao wana tabia ya shukurani, oh my God, hautawaona chini, hawautaona chini.
Oh, yes. Amen.
Oh yes.
Because gratitude, it is the lifter of men.
Oh yes.
Ndio inainuaga watu. It is a lift.
Oh, yes. Amen.
Inainua watu.
Amen.
Amen.
Oh my God. Ukitaka kubadilisha season yako, kuwa mtu wa shukurani.
Oh, yes.
Amen.
Ay.
Amen.
Sema amen.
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 Kuwa mama wa shukurani. Kuwa mzee ambaye si wa kelele, unashukuru kila hatua. Amen.
Oh, yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati tulipogundua season ya shukurani, for 12 years, this is the 13th year, tumekuaga na ibada ya kumshukuru tu Bwana, na tunatoa sadaka zetu, tunamwambia Bwana asante kwa yale umefanya.
Yes.
Tunatarajia makubwa 2026. Tunatarajia mambo mazito makubwa, promotion kwa watu 2026.
Oh, yes. Yes. Amen.
Kwa sababu gani? Tumezoea kuinua madhabahu ya shukurani.
Amen.
Na madhabahu ya shukurani ikiinuliwa huwa inainua watu.
Amen.
Amen.
Hii moyo yetu tutaiunda. Moyo wangu hauwezi
Kukusifu
Hiyo ni mbaya.
kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Ila sifa zangu hii Bwana moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
ila sifa
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ziko ba. Sikiza hii. Thanksgiving position you for elevation.
Oh, yes.
Anytime you give thanks, you position yourself to be elevated, to be promoted. Wakati wote una ujuzi wa kushukuru, umejiposition kwa kuinuliwa kwa kiwango kingine.
Oh, yes.
Nimependezwa sana na Sirengo. Asema nimeshukuru kwa kile mlisaidia kwa kusimamana na sisi. Na unajua kenye tulisimamana na wao sio kikubwa, ilitosha akae tu aseme hii hata hakuna haja kushukuru, but it is good thing to give thanks.
Oh, yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alipopewa samaki wangapi?
Wawili.
Wawili na mikate mitatu.
Tano.
Tatu. 3.
Kuna ya tatu na kuna ya tano.
Tuko kwa 3.
Yes.
Akaangalia hiyo, mimi natosha kusema wewe unaona hao watu ni wangapi? Hii ni nini umeleta hapa? But Biblia inasema he lifted it up.
Oh, yes.
Na akasema Baba asante.
Oh, yes.
Kwa sababu kila mara napokuomba huo unashukuru.
Oh, unanisikia Bwana.
Na wakati alipoirudisha ilikuwa tu samaki wawili na mikate mitatu. But wakati walipoanza kudistribute, Biblia inasema wakagawa, wakagawa, wakagawa na kukabakia vikapu 12. Thanksgiving position you for elevation.
Oh, yes. Amen.
Anytime you enter to a season of thanksgiving, oh my God, your status, you shall move from one glory to another.
To another.
Watu wanasemanga God will move me from one glory to another. No, Ni wewe, inategemea wewe, inategemea ibada gani uko nayo.
Oh yes.
Na leo tunatangaza tumeanza safari ya kuinua madhabahu ya shukurani.
Oh yes. Amen.
Mahali popote madhabahu ya shukurani imeinuliwa, watu huinuliwa, maisha huinuliwa, jamii huinuliwa, biashara huinuliwa.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Tutanyamaza na tutakubaliana na adui kwamba hatutamtolea Bwana shukurani.
Oh yes. In the name. Oh yes.
Tutainua sadaka zetu, tutainua vinywa vyetu, tutamwambia Bwana asante, tumekuona, tumeona mkono wako kwa maisha yetu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Thanksgiving position people for elevation. God lifts grateful people because gratitude shows three things. Katika kushukuru ama katika moyo wa shukurani kuna vitu vitatu huwa inaonekana. Jambo la kwanza kenye huwa inaonekana, maturity. Mature people, they give thanks.
Amen.
Mtu yeyote amekomaa ana nguvu ya kutoa shukrani.
Oh yes.
Ndio huwa wanatoa, si ana nguvu, ndio huwa wanatoa. Ukitaka kuangalia level ya maturity ya mtu, wakati wamemtendea na ijefika kwa kiwango chake, atalalamika throughout.
Oh yes.
Leo niko hapa kutangaza, oh my God, wakati unapomshukuru mtu, wakati unapomshukuru Mungu unaonyesha maturity.
Oh yes.
Sema maturity.
Amen. Maturity.
Sema ukomavu.
Ukomavu.
Namba 2, huo unaonyesha kwamba humility, unyenyekevu. Sikiza mtu wa Mungu, God opposes the pride and he give grace to the meek. He uplift the humble. Mungu huwa anainua, anapeana promotion kwa wanyenyekevu. Kuna vitu viwili Mungu anafanya. Amejipatia kibarua ya kudeal na watu wa kiburi, anawademote.
Oh yes.
Mungu wako hata si pepo, Mungu mwenyewe anademote wenye kiburi. Mungu tena mwenyewe ako na biashara ya kuinua wanyenyekevu. Utajuaje mtu ni mnyenyekevu? Ako na mazoea, ako na ibada ya shukurani.
Oh yes. Amen.
Ainua mkono wako, ambia tu Bwana asante.
Asante.
Ambia Bwana asante.
Asante.
Ambia Bwana asante.
Asante.
Ambia Bwana asante.
Asante Yesu.
So katika Thanksgiving there are three elements which are so important ambao inafanyika. Ya kwanza, you show maturity. Inaonekana kwamba umekomaa kiroho, umekomaa kimaisha. Number two, humility. Number three, it is a spiritual intelligence.
Oh yes.
Ni akili ya kiroho. Yaani wewe umeenda katika ngazi ya kiroho, akili yako iko juu sana kwamba nikifanya hivi Mungu atanifanyia hii. Haleluya. Unajua mimi naonaga watoto wanakaanga hivi, wanasoma venye mama yao anakaa, wanakaa, wanakaa, wanakaa. Wanajua kenye inafurahishaga mama. So wanafanya kenye inamfurahisha, hata kama amekasirika, wanajua mahali watamtuni hivi na mama anaingia laini. Amen. Now this one, it is spiritual intelligence. Ya kwamba wewe katika ulimwengu wa kiroho umechanuka, umefunguka.
Oh yes.
Kuna vitu unaelewa katika ngazi ya kiroho. Sema amen. Haleluya. Angalia Yesu katika kaburi ya Lazaro, John chapter 11 verse 41. Au asaidiwe huko, mtu mmoja akae pale, wanapiga kelele sana. Amen. Hallelujah. John chapter 11 verse 41. Are you there? Tunaweza soma. Let's read together. Then they took away the stone from the place where the dead was laid.
And
And Jesus lifted up his eye and said, Father, I give thanks thee.
I thank thee that thou hast heard me.
I thank thee that thou hast heard me. Imagine Yesu bala aseme pepo ya mauti out. Niangalie mtu hapa. Niangalie hapa. Bala aanze na kusema roho ambayo imeua Lazaro out. Anaanza na kusema fungua hii kaburi. Aha. Anainua mkono juu anasema Baba, asante kwa maana huo unanisikiza. Alafu kutoka pale anasema Lazaro come out, na anafufuka. Bwana asifiwe. Example ya mtu ambaye anajua nguvu ya miujiza. Tunasema kwamba thanksgiving performs supernatural miracles. Thanksgiving, shukrani, huwa inasababisha miujiza katika ulimwengu wa rohoni. Na tunaona Yesu akitangaza kwamba Bwana huo unanisikia. Amen. Sema amen. Are we together? Gratitude is the force that multiplies.
Oh yes.
Number one, nilisema gratitude is the force that uplifts. Number two, gratitude, it is the force that does what? Multiplies. Wakati uko na roho ya shukurani, si tu inainua, inaongeza. It multiplies. Inaongeza kile ambayo ulikuwa nayo. Inakutoa kwa level ya 2 fish with 5 loaves. Ina command results. Leo ninatangaza, sijui ni nini uko nacho katika udogo huo, jifundisha kushukuru Bwana.
Oh, yes.
Kwa maana kuna ongezeko ambayo huwa inafanyika.
Amen.
Wakati mtu anarudisha shukurani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unakumbuka yule mama ambaye prophet alienda kwake? Sijui anaitwa, sijui, si Shunammite, the woman of Zarephath.
Zarephath.
Okay? Prophet alienda kwake akamwambia nipatie maji. Maji ni rahisi sana kupeana. Akamwambia vile unaenda hivyo ukuje na keki. Mama akamwambia nimebakisha unga kidogo kama mkono ya mtu na mafuta kidogo na kuni tatu, tukule na mtoto wangu na tukufe. Nabii akamwambia wacha story ya kukufa, we leta keki kwanza. Yule mama akagundua hata hii keki akikula atakufa, na akipeana kuna chance yeye kusurvive na Mungu anajua mbele, so akapeana. Biblia inasema, sikiza mtu wa Mungu, niangalie mtu wa Mungu, unga na mafuta haikupungua kwa hiyo nyumba.
Amen.
Multiplication. Gratitude is a force of multiplication.
Oh, yes. Amen.
Unga na mafuta haikupungua.
Oh, yes.
Mpaka wakati mvua ilinyesha. Leo ninatangaza, you can multiply, you can change your seed to be a tank, to be an altar of thanksgiving.
Oh, yes.
Unaibadilisha, unasema hii imekuwa, hii si kitu ingine, hii wacha ikuwe mbegu ya shukurani. Oh my God, hiyo mkono haitapungua, hiyo nyumba haitapungua, kwa sababu Mungu atakuongeza.
Amen.
John chapter 6 verse 11. John chapter 6 verse 11. Kalabadusha. Unabarikiwa?
Oh yes.
Unafundishika.
Amen.
Unajua roho haipendi, lakini season ndio hii sasa. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, unaona, he distributed
to the disciples,
and the disciples to them that were set down,
and likewise of the fishes as much as they would.
Gratitude, it is a force that multiplies. Now, there are things that gratitude does. Number one, gratitude converts not enough into more than enough. Gratitude converts not enough into more than enough. Wakati unakuwa na roho ya shukurani, huwa inatoa hali kwa kile ambayo haitoshi, ifanye ikuwe zaidi ya kutosha. Inabadilisha mtu ambaye hakukuaga nayo ama alikuwa katika uchache, anaingizwa katika wingi.
Oh yes.
Oh my God.
Amen.
Bible inasema uliaminika kwa machache, sasa nitakuamini kwa mingi.
Eh. Oh yes.
Biblia inasema kwamba uliaminika kwa ya wenyewe, sasa nitakuaminia kwa yako.
Oh yes.
Imagine unafanya kazi kwa wenyewe na bidii yote na hawaoni, kumbe Jehova anaona. Anasema vile uliaminika kwa ya wenyewe, sasa wewe ndio utakuwa mdosi, nitakupatia yako umanage. Receive it in the name of Jesus.
Oh yes.
May the Lord convert not enough into more than enough.
Oh yes.
Hiyo samaki wawili na mikate mitatu ikakuwa more than enough. Kukabaki 12 basket, watu 15,000 wakashiba. Leo tunatangaza, leo tuna move from tunatoka kwa not more than enough to more than enough.
Oh yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Let the convert Kiingereza imekataa.
It converts not enough to more than enough.
No. Leo tunabadilisha.
Oh yes.
Chochote haitoshi, wacha itoshe.
Amen.
Haleluya. Kuna siku ingine nilikuwa na, unajua mimi natumianga mfano yenye ni yangu. Nikakaa tu hapa na that day nilikuwa na only 100 shillings, shilingi 100. Lakini sikuwa nalalamika, nilikuwa na 100 shillings na sikuwa na stress. Alafu nikasikia sauti inaniambia bariki Kirago hiyo 100. Sasa nikasema boss, unaweza enda na hii. Akachukua akasema asante sana. Akafika pale kwa billboard, nikasikia M-Pesa inasema 10,000. Nikasema Mungu asaidie Kirago asiangalie nyuma, aende vizuri,
Asikujie ingine.
asikujie ingine, kwa sababu gratitude huwa ina convert from not enough to more than enough. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Mimi nauliza hivi, hii kulalamika imewahi kusaidia nani? Hii kucomplain, una complain, umecomplain, umecomplain, imekufikisha wapi?
Hakuna.
Unalalamika, unalalamika, oh praise wa kuimba, na wewe mwenyewe hujui kuimba. You don't know how to sing.
Mm.
Oh, ni kama keyboard Austin alikuwa anapeleka hivi na hivi, si wewe ucheze wewe siku moja.
Mm.
Umelalamika kutokea nyumbani, umelalamika, umefika hapa umelalamika. Tulikuwa na mama moja hapa, na Mungu nashukuru hayuko hapa, alikuwa analalamikia kila kitu. Yaani akiingia hivi kwa ibada, sema ile makaratasi umeacha hapo ni ya nani? Yaani kulalamika kila wakati. Kuna wakati ambapo unaacha hizi vitu vingine, hizo kasoro zingine, unakuwa na roho ya kumwabudu Bwana.
Mm. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sikiza kenye gratitude huwa inafanya. Whatever you thank God for multiplies.
Mm-hmm.
Chochote unamshukuru Mungu, unashukuru Bwana, asante kwa kunipatia pesa ya rent. Bwana asante, Bwana asante. Let me tell you, very soon utakuwa landlady.
Oh yes. Amen.
Bwana asante, asante Bwana, asante kwa umbali tumetoka na wewe, hii safari umenifikisha Bwana, asante.
Mm. Mm.
Oh, sasa ni imepandishwa, kila kitu imepandishwa. Kenya Kwanza tukiwa kwa hii serikali, jiandae tu, tutapandishiwa. Jiandae tu, jiandae tu. Sasa badala ya kulalamika ni kuambia tu Bwana, nipatie neema ya kufanya. Kwa maana yetu ndiye atatuneemisha.
Amen.
Sema ninashukuru.
Ninashukuru.
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani? Owe,
Wewe namna gani?
nikuimbie namna gani? Nikushukuru namna gani? Nikushukuru namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Oh, wewe namna gani?
Sikiza, complaining kills increase. Thanksgiving provokes abundance.
Oh yes.
Complain, it kills increase. Kama Mungu alikuwa kuongezea, inaua. Ni kama uweke fertilizer wakati wa jua ya kiangazi, unaua hiyo mmea, hata afadhali uiache. Hallelujah. Thanksgiving provokes abundance. Huo inasumbua anga. Katika anga unasikia unaanza kusikia roho ya utele inaanza kufanya kazi.
Oh yes. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukitaka level yako ichange, kuwa tu kushukuru kwa kila level. Shukuru kwa kila level. Shukuru kwa kila level. Na mimi najua kwamba Mungu atabadilisha hatima ya mtu.
Amen.
Amen.
You never rise in the kingdom until gratitude rise.
Amen.
You never rise in the kingdom until gratitude rise. Hawezi inuka katika ufalme wa Mungu mpaka ibada ya shukurani kutoka ndani ianze kuinuka. Inabaki hapo.
Mm-hmm.
Na mimi nina challenge watu wa zamani hapo. Unaweza badilika. Watu wanaweza kuwa wanakuja wanakuovertake. Kwa sababu level yako ya shukurani uliua.
Mm.
Channel ya kushukuru Bwana iliisha.
Mm.
Sikiza mtu wa Mungu. Watu wanaweza kuja na wakupite. Sema amen.
Amen.
Watu wanaweza kuja na wakupite waende na unaona kama hutawafikia. Let me tell you, ukiwa mtu wa shukurani utawapita mpaka uulize na niliwapitia lini.
Oh yes, yes.
Ukiwa mtu ambaye ako na roho ya kumshukuru Bwana utawapita mpaka uulize guy, hata huyu nilipita, hata yule nilipita, hata yule nilipita.
Mm-hmm. Mm. Oh yes. Amen. Amen.
Sasa unakuwa na wakati wa kumshukuru. Sema amen.
Amen.
Mimi niko hapa kusukuma kwa hii season ya Thanksgiving kwamba tunabadilisha mambo yetu.
Oh yes.
Number one, tunabadilisha maombi yetu.
Amen.
Guza mwenzako mwambie badilisha maombi.
Badilisha maombi.
Badilisha maombi.
Mwambie wacha kuitisha,
Wacha kuitisha.
Wacha kuitisha.
anza kushukuru.
Anza kushukuru.
Anza kushukuru.
Number 2, tunabadilisha nyimbo zetu.
Mm-hmm. Oh yes.
Sema tunabadilisha nyimbo zetu.
Tunabadilisha nyimbo.
Tunabadilisha nyimbo zetu.
Wacha nyimbo za nyimbo kama gani?
Siri ya machozi.
Sasa saa hii hatutaki siri ya machozi. Saa hii unakuwa na nyimbo za kumsifu Bwana.
Mm.
Amen.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia
Sifa moyoni
Kwa shangwe
kwa shangwe kuu, nitasema,
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
ni siku Bwana Haleluya. Tunabadilisha kuongea kwetu.
Oh yes.
Amen.
Tumeanza na kubadilisha nini?
Maombi,
Maombi yetu.
Nyimbo.
Tunabadilisha nyimbo zetu.
Oh yes.
Tunabadilisha maongeo yetu.
Amen.
Umelalamika na hujawahi pata masters ya kulalamika.
Oh yes.
Unaweza badilisha uingie kwa system ya kumshukuru Bwana.
Oh yes.
Amen.
Katikati ya ubaya, angalia jambo moja nzuri na unamshukuru Bwana.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Mwizi mmoja alisumbua watu sana kwa kijiji na akasumbua watu sana, na kulikuwa na pasta mmoja nayo alikuwa anahubirigi uzuri ya watu na watu wanajua huyu mtu ni mbaya. So wakati walipoita kijiji wote wakashika huyo jamaa, kwa maana aliua watu wengi na alitesa watu, na wakasema huyu mtu tutamuua na style, hatutaki tumuue mara moja, tunataka kila mtu atokezee na kipini, mwingine atokezee na msumari, mwingine atokezee na wembe. Unakuja unakata kidogo, unachoma kidogo, unadunga kidogo. So akadungwa dungwa kifo ya uchungu, na anavurutiwa kwa mkokoteni chini, wametoa shati wanamvurutia chini na nguo yote imetoka, so wanamdunga kidogo kidogo. So, ili mtu akufagi haraka, mtu ya Mungu, ilibidi mpaka saa 10 huko sasa akakufa. Siku ya kumzika watu wakakuja wakasema, wacha tusikie kile pastor atasema. Pastor wakati alipotangaza akasema, number 1, sijawahi ona kifo unique kama hii. Huyu mlimuua watu wote, nimekaa sijawahi ona mtu ameuawa na watu wote. Akasema jambo la pili, huyu mtu hata kama alifanya mabaya, katikati ya kifo chake, hebu angalia venye amesmile. Ako na smile tofauti. Ni wale watu ambao wako na nini hapa?
Dimples.
Inaitwa?
Dimples.
Dimples. Whatever. Ni wale watu wako na mwanya huku pande hii. So ameumizwa lakini bado ana smile. Hey. Akasema sijawahi ona mtu ambaye ameumia namna hii, lakini sura yake ni tofauti kuliko ya wale watu ambao wako hai. Oh my God, you can afford to give thanks to the Lord.
Oh, yes. Amen.
Oh, sema amen.
Amen.
Leo nakutoa kwa kunyamaza. Sema sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Nitaongea.
Nitaongea.
Uzuri wa Bwana.
Uzuri wa Bwana.
So katika number 1 tumesema tunabadilisha. Tunabadilisha maombi yetu.
Maombi.
Tunabadilisha kuimba kwetu.
Oh yes.
Tunabadilisha maongeo yetu. Ya mwisho tunabadilisha mtazamo wetu.
Oh yes.
Kuna watu huwa wanaona kama Mungu ni Mungu wa kunyanyasa. Kuna watu huwa wanaona ni kama Mungu hakuna kitu amesema kwa Bible atatimiza. May you change your perspective.
Oh yes.
Badilisha mtazamo wako.
Oh yes.
Kwamba kwa hii season ya Thanksgiving, number 1, sitakosa church.
Oh yes.
Number 2, nitakuja na moyo wa ibada.
Amen.
Number 3, ninajiandaa kukutana na Mungu tarehe 14.
Amen.
Ya mwisho nimekuambia mambo ngapi? Ya kwanza
tunabadilisha maombi.
Tunabadilisha maombi. Ya pili, Nyimbo zetu.
nyimbo zetu.
Ya tatu, Maongeo yetu.
maongeo yetu.
Ya nne, mtazamo wetu.
Wetu.
Ya tano, tunabadilisha kumtolea Bwana. Tarehe 14 tunakuja na sadaka. Sadaka ambayo inaongea.
Yes.
Sadaka ambayo inakufanana.
Amen.
Sadaka ya kuambia Bwana umefanya hili, umefanya lile. 2026 Ninakuaminia kwa haya.
Oh, yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
So tumeanza season ya Thanksgiving, season of giving thanks. And we shall give thanks, we shall celebrate, we shall dance before the Lord.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Na najua kwamba Mungu atakutenda mambo mazuri. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Lepra katalabosha manderebosialaba. Thank you Jesus. Thank you Father.
Asante Bwana.
Thank you mighty God.
Asante Jehovah.
Thank you King of Glory.
Asante
Inua tu mikono.